بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Tauhid للإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tulifika babu قول الله تعالى أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. قال رحمه الله تعالى: وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن الكبائر فقال: الشرك بالله، واليأس من روح الله، والأمن من مكر الله. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: أكبر الكبائر الإشراك بالله، والأمن من مكر الله، والقنوط من رحمة الله، واليأس من روح الله. حديث ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن الكبائر. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliziwa kuhusu al-kabair. Al-kabairu jam'u kabira. Kabair ni kwa wingi, kwa umoja ni kabira, dhambi katika madhambi makubwa. وهي كل ذنب توعد الله صاحبه بنار أو لعنة أو غضب أو عذاب أو نفى الإيمان أو نفي الإيمان أو رتب الله عليه حدا في الدنيا. Dhambi gani ambayo itahesabika kuwa ni katika madhambi makubwa? Qala hiya kullu dhanbin tawa'ada Allahu sahibahu binarin, ni kila dhambi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemkamia mwenye kufanya dhambi kama ile na moto. Kwa mfano, Allah subhanahu wa ta'ala aseme: waman yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam tawa'adahu binarin. Kwa hivyo itakuwa qatl min kaba'ir adh-dhunub, kuua itakuwa ni katika madhambi makubwa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia moto mwenye kufanya kitendo kama hicho. Au la'natin, au kulani, kama Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema: la'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Hapa ikaonekana kuwa kuchukulia makaburi kuwa ni misikiti min kabair dhunub, ni katika madhambi makubwa. Au ghadhabin, au ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, kama katika aya tuliyoitaja, waman yaqtul mu'mina muta'ammidan Fajazauhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi. Kitajwa ghadhabu katika ile dhambi, basi ujue ni katika madhambi makubwa. Au adhabin, au Allah subhanahu wa ta'ala akamwahidi adhabu, au Mtume sallama akataja adhabu kwa ile dhambi. Kwa hivyo dhambi yoyote ambayo itatajwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamaadhibu mwenye kufanya dhambi kama ile, basi itakuwa ni katika madhambi makubwa. Au nafyi al-iman, au kukanusha iman, kama kwa mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min alladhi la ya'man jaruhu bawa'iqahu, yule ambaye yani jirani yake hapati amani kutokamana na uovu wake. Mtume sallama akakanusha iman kwa mtu kama huyu. Kwa hivyo dhambi yoyote ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam au Allah subhanahu wa ta'ala atakanusha iman kwa mwenye kuifanya, basi ni katika madhambi makubwa. Au rattaba Allahu alayhi haddan fi dunya, au Allah subhanahu wa ta'ala akaweka haddi duniani kwa dhambi kama ile. Kwa mfano, azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, ikawekwa haddi mwenye kuzini bikr kuwa apigwe mijeledi 100. Hii ni haddi yake kuonyesha kuwa zinaa ni katika kabair adh-dhunub. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suila anil kabair. Kwa tumeelewa ni yepi madhambi makubwa. Mtume sallama ameulizwa kuhusu madhambi makubwa, faqala ashirku billah, ay fi rububiyyatihi wa ubudiyatihi au asma'ihi wa sifatihi, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ulezi wake, kadhalika katika ibada au katika majina yake na sifa zake. Yoyote mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ajue amefanya dhambi katika madhambi makubwa, bali ndiyo dhambi kubwa kabisa. Qala wal ya'su min rawhillah, ay qat'u ar-raja wal amal min Allah fima yarumuhu wa yaqsiduhu wa yakhafuhu wa yarjuhu. Mtu kukata tamaa na matarajio kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika yale mambo anayoyakusudia kuwa Allah hawezi kumpa. Kwa mfano, akate tamaa kutokamana na kuingia peponi, mimi siwezi kuingia peponi. Na hili jambo baadhi ya watu utawasikia wakilisema, wao wakifanya ni mzaha, kuwa wa kuingia peponi washaondoka, wewe watarajia kuingia peponi, wewe uingii peponi. Akawa akata tamaa na yale matarajio yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au akata tamaa kutokamana na kile anachokiogopa kuwa Allah atamuokoa nacho. Kwa mfano, aogopa moto wa Jahannam, lakini amekata tamaa na kuona kuwa Allah atamuingiza yeye motoni. Mimi siwezi kuingia peponi, nitaenda motoni tu. Akawa ashakata tamaa kuwa Allah atamuokoa kutokamana na kile anachokiogopa. Haya yote ni katika kukata tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, na ni jambo ambalo halijuzu. Na kuna farq baina alqunut min rahmatillah wal ya's min rawhillah. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. القنوط من رحمة الله ضلال، واليأس من روح الله كفر. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kuhusu Yaqub akiwaambia watoto wake, ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi Wala tayasu min rauhillah innahu la yayasu min rauhillah illa alqaumu alkafirun. Kuna tofauti hapa, kuna tofauti katika haya mawili. Qala waliyasu min rauhillah, na hili tumeliona. Wal amnu min makrillah, ay min istidrajihi li'abdihi au lil'abdi au salbihi ma a'tahu min al-iman, na mtu akawa ameaminisha kutokamana na mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja wake. Allah subhanahu wa ta'ala wakati mwingine humpa mja wake kwa maasi anayoyafanya ikawa ni kumvuta katika mipango yake, kisha akamadhibu, waliyadhu billah. Kadhalika aweza kumpokonya mtu kile alichompa katika imani. Kwa hivyo mtu atakikana aishi baina alkhawf warraja, asifike katika khauf ya kukata tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, na asiingie katika matarajio kiasi ya kuwa atakuwa ameaminisha kuwa hawezi kupatwa na chochote, khalas, yeye ni wa peponi tu. Haya yote mawili ni katika madhambi makubwa. المعنى الإجمالي للحديث، هنا حديث ابن مسعود مفنانا hiyo. أكبر الكبائر الإشراك بالله والأمن من مكر الله والقنوط من رحمة الله واليأس من روح الله. ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث أن كبائر الذنوب هي، Mtume صلى الله عليه وسلم ataja katika hadithi hii kuwa madhambi makubwa ni haya yafuatayo, na haya si pekee madhambi makubwa, bali haya ni baadhi ya madhambi makubwa. An yuj'ala lillahi subhanahu sharikun fi rububiyyatihi au ubudiyatihi. Jambo la kwanza kabisa katika madhambi makubwa ni mja kujaalia pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala mshirika katika ulezi wake, yani utendaji kazi wake, au katika ibada anazomwabudu nazo Allah subhanahu wa ta'ala, akafanya mshirika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala katika madhambi makubwa. Wabadaa bihi li'annahu a'zamu adh-dhunub, na Mtume sallama akaanza na kutaja dhambi ya shirki kwa sababu ndiyo dhambi kubwa kuliko madhambi yote. Wa qat'u ar-raja' wal amal min Allah, su'u adh-dhanni billah, kukata matarajio, kukata yani matarajio ya rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa mtu amekatikiwa kuwa Allah hawezi kumrehemu yeye, ashakata tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. لأن ذلك إساءة ظن بالله وجهل بسعة رحمته, kwa sababu kitendo kama hiki ni kumdhania vibaya Allah subhanahu wa ta'ala, na pia ni ujinga wa kutojua kuenea kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini umdhanie Allah hawezi kukusamehe wakati Allah subhanahu wa ta'ala sema wa rahmati wasi'at kulla shay, rehma zangu zimeenea kila kitu. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, waambie waja wangu ambao wametupa mipaka juu ya nafsi zao katika maasi, msikate tamaa na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah husamehe madhambi yote maadamu mja atatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamsamehe. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa maghfira kwa mwenye kurudi kwa Allah subhanahu Wa ta'ala. والأمن من استدراجه للعبد بالنعم حتى يأخذه على غرة. كذلك miongoni mwa madhambi makubwa ni kule mja kuwa na amani kutokamana na mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah huweza kumpa mja wake katika neema mbalimbali, lakini ampa zile neema ili akimpatiliza ampatilize kwa ghafla, wakati hatarajii, ndiyo pale anapompatiliza Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyomfanyia Firaun na wengineo katika Jababira aliwataja katika kitabu chake. Musa alayhi salatu wassalam qala rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati ad-dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana atmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'adhab al-alim. Akamwapiza Musa akamwapiza Firaun. Ukitizama hapa katika hii dua ya Musa kumuomba Allah muangamize Firaun, utakuta ndani yake mwanzo innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya. Kwa mtu asione kuwa Allah ampa katika dunia amwal, ampa katika dunia saa, akadhania kuwa hizi ni neema Allah subhanahu wa ta'ala amempa, akasahau kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana mipango, huenda akampa yule mja wake ambaye ni dhalim ili akimkamata aponyoki. Inna Allah la yumli lidhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Allah huweza akampa yule mja wake dhalim muda akamfungulia katika dunia, lakini siku atakapomkamata hawezi kumponyoka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hakuna yeyote anayekaa na amani na mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala akajisahau. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam wa huwa akramu khalqi Allah kana yukthiru min an yaqul ya muqallib al-qulub thabbit qalbi ala dinik. Wa huwa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khairu khalqi Allah, mbora wa viumbe wote wa Allah. Na pamoja na hayo amuomba Allah ampe thabat katika dini. Na Allah subhanahu wa ta'ala yakulu linabii walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Thabat min Allah, thabat yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu yoyote, kwa mtu asiaminishe kuwa mimi khalas ni mu'min kamilul iman na kadha, la, lazima ishi baina al-khawf والرجاء. وليس المراد بهذا الحديث حصر الكبائر فيما ذكر، لأن الكبائر كثيرة. Na wala sio makusudio katika hadithi hii kufunganisha madhambi makubwa katika haya yaliyotajwa peke yake, la, kwa sababu madhambi makubwa ni mengi. Lakini almurada bayanu akbariha kama yufidu atharu ibn Mas'ud alladhi saqahu almuallif ba'dahu. Makusudio hapa ni kutaja na kubainisha yale yaliyo makubwa zaidi katika madhambi. Aba Shams, naam, al-awwal. Nalala sana leo, sijui mmekesha, afu sijui mmekeshea nini. Naam, hat al-awwal hauji tena usingizi. Jundub, nalala au la? لكن المراد بيان أكبرها كما يفيده أثر ابن مسعود الذي ساقه المؤلف بعده. Kwa hivyo makusudio hapa ni kubainisha madhambi yaliyo makubwa zaidi kama tunavyopata faida katika athar ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardha aliyotaja al-musannif rahimahullah baada ya hadithi ya Ibn Abbas. Munasabatu alhadithi lilbab أنه يدل على أن الأمن من مكر الله واليأس من رحمته من كبائر الذنوب. Hadithi ni dalili ya kuwa mtu kuaminisha kutokamana na mipango ya Allah, kadhalika kukata tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala ni katika madhambi makubwa. Na hili jambo lipo katika maisha yetu. Baadhi ya watu utawaona waishi katika hali kama hii, al-amnu min makrillah. Wangapi katika watu ambao Allah amewapa neema ya Uislamu, lakini ule Uislamu wasiutendee kazi. Muslim mara nyingine yusalli, mara nyingine la yusalli, yusali mara hasali. Muislamu Allah subhanahu wa ta'ala amempa afya na uwezo, mara yuwasali mara hasali. Kwani wewe una ubora gani? Wewe una kipi kikubwa kuwa huogopi kupokonywa imani na Allah subhanahu wa ta'ala? Kuna watu waichezea neema ya Uislamu. Rabbi Allah amewapa neema ya kuwa wao ni Uislamu, habari nao ule Uislamu hawana, wala habari hawana. Allah subhanahu wa ta'ala amempa neema kuwa yeye ni mfuasi wa mbora wa mitume wote, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala yaqtadi bin nabii sallallahu alaihi wasallam wala yatashabbah bihi, wala hana haja ya kujifananisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, habari naye hana. Na Allah subhanahu wa ta'ala amempa neema ya kuwa yeye ni katika Waislamu. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Allah akikupa neema ujue kinachohitajika kutoka kwako ni kushukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uichunge ile neema Allah aliyokupa ili ibaki na wewe, lakini sio kukaa kuwa khalas mimi Muislamu khalas, yani ta'ma min makrillah. Hili ni katika madhambi makubwa. Jambo hili ni katika madhambi makubwa. Kama vile haitakikani mtu kukata tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika mtu asiaminishe kuwa khalas hawezi kuingia katika vitimbi vya Allah subhanahu wa ta'ala na mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma istafadu min alhadith, awalan tahrimu al-amn min makri Allah wal-ya's min rahmatihi, uharamu wa kuaminisha tokamana na mipango ya Allah, kadhalika uharamu wa kukata tamaa na rehma za Allah. Wa annahuma min akbar al-kaba'iri, katika madhambi makubwa, kama alayhi almurji'atu wal khawarij. Hapa kuna mapote mawili, almurji'a aminu min makrillah, wal khawarij yuqnituna an-nas min rahmatillah. Murji'a wameaminisha kuwa wao hawawezi kuingia katika mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala, khalas, maadamu wewe ni Muislamu basi imani yako iko kamili, utaingia peponi, hakuna neno. Kuna mmoja amwambia mwenzake, wahid yakul li sahibihi, sisi tuingie motoni? Haiwezekani bwana, haiwezekani. Wachina hao wengi makafiri, Waamerika wengi makafiri wale, mpaka waingie wale, alafu ati sisi hatuendi motoni. Yani wasionekane hao wote, tuonekane mimi na wewe. Wallahi tena tuingie motoni. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول وما أدري ما يفعل بي ولا بكم وهو نبي الله صلى الله عليه وسلم. وقال مسددوا وقاربوا واعلموا أنه لن يدخل أحدكم الجنة عمله أو كما قال، hakuna mtu ambaye amali yake itamuingiza peponi. الصحابة استغربوا قالوا ولا أنت يا رسول الله؟ قال ولا أنا حتى يتغمدني الله برحمة منه وفضل، mpaka Allah anifunike na rehma zake na fadhila zake. Wa huwa khairu khalqillah sallallahu alaihi wasallam. Leo wapata mtu azungumza kuwa sisi hatuendi motoni kabisa, Na ukimwangalia vitendo vyake, na sallallahu alaihi wasallam, ile dhulma anaoifanya na mambo ya ajabu ajabu, na pamoja na hayo ya'man min makrillah. Na upande wa pili al-khawarij. Khawarij wao waona hauendi peponi mpaka ujilepue. Fajr nafsak tadkhul al-janna. Amma as-salah was-siyam waz-zakah wal-hajj hadha ma tadkhul al-janna. Huwezi kuingia peponi wewe kwa kuswali swali tu. Madharau sasa vibaya. Eti watu wa zaka waswali wafunga, wewe wataka kwenda peponi wewe. Kwa nini mwakatisha watu tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala? Kisha sema ukijilepua sasa ndio uenda peponi. Kama ingelikuwa kujilepua, nawaambia juzi, kama ingelikuwa kujilepua ndiyo shortcut ya kwenda peponi, yule aliyekutuma asingekuachia wewe, angevaa yeye akaenda akajilepua. Lakini yule aliyekutuma ajua si shortcut hiyo. Waliyadhu billah. Kwa hivyo fia hizi mbili au makundi haya mawili ni tarafai naqid, almurji'a walkhawarij. ثانيا أن الشرك أعظم الذنوب وأكبر الكبائر. شرك ndiyo dhambi kubwa kabisa. Na shirki na khasais ya kwanza, anna Allah la yaghfiru lilmushrik idha mata ala shirk. Allah hamsamehe mushrik anayekufa katika shirk. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Khisisa ya pili ya shirk ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala harrama aljanna ala almushrik. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allah alayhi aljanna. Allah ameharamisha janna kwa mushrik. Na khisisa ya tatu, thalath khasais lishirk alakbar. Allah subhanahu wa ta'ala sema la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. الشرك الأكبر يحبط جميع الأعمال. شرك أكبر يهرب عمل zote alizozifanya mwanadamu. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. ما دام شرك أكبر hakubaki chochote katika amali njema, yafyeka kila amali njema. Hizi ni khasais za hii dhambi kubwa kabisa ambayo hakuna dhambi kubwa zaidi yake. ثالثا أن الواجب على العبد أن يكون بين الخوف والرجاء، فإذا خاف لا ييأس وإذا رجا لا يأمن. Atakikana mja aishi baina ya hofu na matarajio, bimaana akihofu asifikie hofu yake kukata tamaa na rehma za Allah, na akitarajia yasifikie matarajio yake akaaminisha mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo atakikana Muislamu aishi na mbawa hizi mbili, al-khawf war-raja. Na hii nafikiri liko wazi. Wallahu ta'ala a'lam. As'al Allah yanfa'ana ma 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.